In you. And I've learned
Ipo misemo mingi sana ambayo huwa inatumika kuonesha ukubwa au ubaya wa tatizo ambalo tunakwenda kulizungumza leo. Kwa mfano, unaweza ukasikia kauli ambayo inasema mke wa mtu sumu au mume wa mtu sumu au dash dash kwa zima istiri dash dash. Kuna misemo fulani ambayo inatumika ambayo kiukweli inajaribu kutuonya kwa namna moja au nyingine. Sasa leo tutapata nafasi ya kutazama au kujifunza ni kwa nini hautakiwi kabisa kujihusisha na mahusiano na mke wa mtu au na mume wa mtu. Ni vitu gani ambavyo vitakupata ikiwa utajihusisha naye, vitu ambavyo ni vibaya ambavyo unatakiwa uviepuke. Sawa damu yangu, Sawa kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa pia kufahamu kwamba kuna sababu, yani ukiona mume wa mtu amekufuata au mke wa mtu amekufuata, mara nyingi huwa kuna sababu ambazo zinamsukuma yeye kufanya hivyo. Katika hizi sababu mojawapo inaweza kuwa labda ni kukosa furaha katika ndoa yake, sawa Ikawa pia labda ni upweke, sawa. Lakini kitu kingine inawezekana ikawa kwamba ni mtu aliyeshindikana, yani katika swala zima la uaminifu. Kuna watu wameshindikana, yani ni wasaliti kupita kiasi, hata apewe nini kwenye ndoa yake huko, hata mke wake angekuwa mzuri kiasi gani, ni lazima tu atafanya usaliti, sawa Kwa hiyo inawezekana ni hizi sababu ndio zinapelekea yeye kuja kwako. Kwa hiyo basi tutaenda kutazama leo kwa undani ni kwa nini au ni sababu gani zinazokufanya au zinazonipelekea mimi ni kushawishi wewe usije kujaribu kabisa kujihusisha na mahusiano na mke au mume wa mtu. Kama saizi upo katika hali hiyo, pia unaweza ukajifunza kitu na ukachagua mwenyewe, sawa damu yangu Oh jamani, mi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu.
will do. That's why I love you.
Bila kupoteza muda turudi kabisa darasani tuweze kujifunza zaidi na zaidi, sawa Point namba 1, yani ni mchaka mchaka, ni kwamba hawezi kumwacha mke au mume wake. Hiki ni kitu ambacho natakiwa wewe ukitambue. Nikupe hapa simulizi au hadithi kidogo. Najua napenda kusimuliwa. Wewe kusimulia hiki kisa ambacho kilimkuta huyu bidada. Ni kwamba yeye alikutana na jamaa katika Facebook, wakachati huko Facebook na nini, wakawa marafiki kwa muda mrefu. Baadaye wakapanga kukutana, yani kuonana, wakaonana, mambo yakawa yameanza kama hivyo. Jamaa huyu alikuwa kwenye ndoa isiyo na furaha kwa muda mrefu sana, lakini dada naye alikuwa mpweke kwa muda mrefu. Mara baada ya kuachika alipewa talaka, sawa Basi huku na huku wakaanzisha mahusiano yao. Baada ya siku kadhaa wakakutana, faragha na vitu vingine vikawa vimeendelea. Baada ya wiki kadhaa Mambo yakawa moto kabisa. Lakini baada ya miezi kadhaa jamaa akawa amesema kwamba mimi nitamwacha mke wangu, na akawa amemwahidi bidada kwamba atamwacha mkewe ili aweze kuendelea na mahusiano na huyu dada. Basi dada wa watu akafurahi sana, Akaona kwamba ndoto zake sasa zinakwenda kutimia kwa sababu anakwenda kuachwa yule mwanamke alafu anaolewa yeye. Sawa. Miaka miwili baadaye dada akawa anaendelea kusubiri ili yule mwenzie aweze kuachwa sasa yeye ashikilie ile nafasi. Lakini mambo yakawa ni kuachwa achwa na wewe, yani jamaa muache kabisa mke wake. Sawa, Sasa visingizio vikaanza kuwa vingi, akaanza kuwa anampiga anasema anampiga tarehe, sawa. Mara anaweza akamwambia kwamba subiri likizo iishe, yani likizo ikiisha tu namwacha mke wangu. Haya, dada watu wanaendelea kusubiri, lakini baadaye akaja na sababu zingine zingine sasa, ambapo akamwambia kwamba unajua bwana, mimi kumwacha mke wangu inakuwa ngumu kwa sababu tumeshapata watoto, kwa hiyo watoto watapata tabu na nini, ndio kitu ambacho kinasababisha mimi nafikiri hili swala tuliache tu. Umeona? Kwa hiyo stori za namna hii ni nyingi sana, ni nyingi. Na sababu wewe ambao unanisikiza saa hizi unapigwa fiksi kwa kiasi hiki. Sasa nikwambie kitu kimoja, ni kwamba mara nyingi sababu kuu zinazopelekea huyu mwanamke au huyu mwanaume kutokumwacha yule mume wake au mke wake ni kwa sababu huwa wanaangalia zaidi hatima ya watoto wao. Unajua wanahisi kwamba watoto, masuala ya watoto, tukiachana sasa watoto wataanza kuzurura huku wala huku na huku na nini. Kwa hiyo wanakuwa wanaona bora tu tuendelee kuwa pamoja ili watoto wasipate tabu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu kweli inayofanya yeye asiweze kumwacha mke wake au kumwacha mume wake. Lakini sababu nyingine inaweza kuwa ni sababu ya kufanya tuseme mapenzi yale ambayo yatalinda uchumi wao. Yaani anakuwa anaogopa kuyumba kiuchumi. Unajua wakati mwingine mnapoachana na mke wako au unapoachana na mume wako, kuna ile miradi, zile project zile ambazo mlifanya pamoja, lakini kuna kutokea kwa wengine mpaka kugawana mali. Kwa hiyo sasa akifikiria haya masuala yote anaona sasa hii itakuwa ni balaa, bora tu tuendelee kuwepo pamoja. Lakini sababu nyingine inawezekana ikawa ni anaogopa kuvunja heshima yake katika jamii. Unajua ile kauli ya kuwa watu wanasema kwamba yule ameachwa bwana, au yule alikuwa na mke amemshinda, ni picha fulani ambayo inakuwa sio nzuri wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta anaikwepa hii picha, ndio inakuwa ni sababu ya yeye kuto kumwacha mke wake. Sasa basi, kitu ambacho kinamfanya aje kwako ni sex and support. Sawa, Anakuwa anahitaji ile company tu anapokuwa mpweke, lakini vile vile na ngono. Hivi ndio vinakuwa ni mahitaji ambayo yanamfanya yeye aje kwako, lakini yale mahitaji mengine mengine muhimu anakuwa anaendelea kuyapata kwa mke wake au kwa mume wake. Sawa damu yangu, Oh jamani, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kama unajihusisha katika mahusiano na mke au mume wa mtu unakwenda kupata hasara kiasi hiki. Anyway, kabla tujaendelea mbele, nizungumze kidogo hapa na wewe rafiki unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Tunaona swala hili limefika hadi bungeni huko. Wanajadili kwamba vijana wengi sana wamekuwa tuna shida katika masuala haya ya nguvu za kiume. Sasa basi, inawezekana katika changamoto hii labda imesababishwa na kujichua, kufanya masturbation kwa muda mrefu. Sasa unakuta mashine yako inakuwa imelegea labda, au imesinyaa, imekuwa ndogo kama mtoto mdogo, au unawahi kufika kileleni. Sawa damu yangu, Yote ni matatizo ambayo yanakuwa yanasababishwa na hii ni tatizo la nguvu za kiume, yanajumuisha vitu vingi sana. Sasa ikiwa una changamoto yoyote katika hizi, au iwe moja au zote, fanya kitu kimoja saa hizi, Kuna mazoezi ambayo yapo, yani ni program ambayo nimeiandaa, program maalum kabisa ambayo haya mazoezi basi ukiyafanya ndani ya miezi miwili unapata matokeo, sawa eh? Unakuwa vizuri kabisa, sawa damu yangu eh? Unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Kama una simu ndogo siku hizi, tuma SMS tu, usipige simu. Andika mashine kuja 0655 440 263. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini kama una WhatsApp, kama unatumia WhatsApp ni check moja kwa moja kupitia namba hii ya WhatsApp ambayo ni 0755 9955 29. Tuma neno mashine kuja WhatsApp namba 0755 99 55 29. Tutakuwa tunakwenda sawa kabisa. Tuendelee katika darasa letu hili. Point namba 2. Hatari hii ambayo itakupata basi ikiwa utajihusisha na mahusiano na mume wa mtu au mke wa mtu ni kwamba mahusiano yenu hayakui. Yaani mahusiano yenu yatakuwa hayapigi steps zile kwenda mbele, hayapigi hatua kwenda mbele. Kivipi? Unajua, unapokuwa katika mahusiano labda na mtu mpya ambaye hayupo katika ndoa, mara nyingi huwa kuna ile ambapo utakutana na mtu huyu, afu mwisho siku atakutambulisha kwa marafiki zake, familia yake watakufahamu vizuri, hata kama sio rasmi, yani hajakuoa au hujamuoa, lakini kuna wale ndugu ndugu wale ambao utaanza kuwashirikisha habari, bwana huyu, natarajia huyu kumuoa huyu mtu bwana, mimi nampenda sana, ndugu yenu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ni nini? Mtakuwa na yale matembezi labda ya pamoja, mtakuwa free, labda mtaenda beach, yani unakuwa huru kabisa, na si ajabu baadaye mkaja kuoana. Hiyo ni katika kama unajihusisha na mtu ambaye yupo simple tu, yani hajaolewa wala hajaoa, vitu hivi vinaweza kutokea. Lakini sasa katika mahusiano haya ambayo yanakuhusisha wewe na mke wa mtu, hivi ni vitu ambavyo haviwezi kuwa sawa. Hivi utaanzaje kumchukua huyo mume wa mtu afu uende kwenye familia yake ukajitambulishe? Naingia akilini? Au ukawe close na marafiki zake ili iweje? Wao wanamtambua mke wake, wao wanamtambua mume wake, wewe unaanzaje kujiingiza pale? Kwa hiyo basi yale maendeleo ya kimahusiano ambayo tunatarajia kuyaona kwa watu ambao mahusiano yao ni meaningful, yani yanakuwa katika maana zaidi, tutatarajia kuyaona hayo, lakini katika mahusiano yako wewe na mume wa mtu, wewe na mke wa mtu, hatutarajii kwamba utaweza kuzoeana na marafiki zake, utaweza kupelekwa kwa familia yake. Ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Utafichwa kama bangi au utafichwa kama madawa ya kulevya. Inakuwa ni kama ka biashara fulani hivi, kama gendo. Kwa hiyo jiandae. Kama kweli unatamani, upo tayari kwa hilo sawa, lakini mimi sikushauri kwa sababu sio mahusiano mazuri. Lakini kitu cha tatu ni kwamba tegemea kuwa mpweke. Ikiwa unajihusisha katika mahusiano na mume au mke wa mtu, tegemea kuwa mpweke katika nyakati nyingi sana. Labda tu nikupe mfano hapa, katika zile siku ambazo utakuwa na huzuni sana, ni siku ambazo tunaita zile special days, siku maalum kama vile siku yako ya kuzaliwa, au labda sikukuu hizi za kitaifa au za kidini, au likizo holidays. Utakuwa ni mtu ambaye unakuwa mpweke sana. Utakuwa peke yako kwenye birthday, labda na maua maua tu yale ambayo alikununulia baadaye, lakini katika ile party hata kuwepo. Ataanzaje kuja hapo kwenye hiyo birthday yako eti akutane na marafiki zako alafu nao wajue kama huyu mume wa mtu bwana, ajiachie? Haitawezekana. Kwa hiyo tegemea kuwa mpweke katika siku hii.
Christmas utakula peke yako, hauwezi kwenda naye katika maeneo fulani fulani hivi, mitoko mitoko fulani itakuwa inaepukwa sana, na kama utaenda kule hautakuwa na amani, sawa? Kwa hiyo hata Idi inakuja, Idi utakula peke yako kama unajihusisha na mahusiano na mke au mume wa mtu. Hii ni kwa sababu tu hayupo huru kufanya hivyo, lakini vile hata wewe pia hautakuwa tayari kujicholesha kwamba unatembea na mume wa mtu au na mke wa mtu. Kwa hiyo itakuwa ni usiri, usiri juu ya usiri. Hatari sana. Lakini sasa upweke zaidi utaongezeka pale ambapo utatazama picha za huyo mpenzi wako akiwa na familia yake, labda ni kwenye hizo sikukuu, labda ni Christmas na nini, mtoto wake inawezekana ndo ameposti kwamba baba yetu huyu tuko naye saizi kwenye sikukuu na nini, au mke wake ndo anaweza akamposti. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani peke yako na nini unakuwa mpweke sana na lazima ujisikie vibaya, tuseme ukweli, lazima ujisikie vibaya ukiona hizi picha kwamba yeye yuko na familia yake. Anaonekana anajali sana familia yake, ni lazima ujisikie vibaya tu, hakuna namna. Kwa hiyo unapoenda kujihusisha na mtu ambaye ameolewa au ameoa, tegemea au tambua muda mwingi sana utakuwa peke yako. Muda mwingi ambao utakuwa unamhitaji hata kuwepo, atakuwa na familia yake, atakuwa na mke wake. Kwa hiyo utakuwa unakuwa mpweke sana. Sawa damu yangu? Oh jamani. Lakini kitu cha nne ambacho unatakiwa kukitambua ni kwamba kwa hiari yako utakuwa umekubali kudanganywa. Katika mahusiano ambayo tunaita mahusiano yenye afya, huwa kuna vitu viwili. Kuna communication na trust. Kuna nasema mawasiliano na uaminifu. Hivi ndio vitu ambavyo unakuta vinajenga yale mahusiano yenye afya. Kwa hiyo basi kwenye haya mahusiano ambayo yanakuhusisha wewe na mke wa mtu au wewe na mume wa mtu, hivi vitu vyote havitakuwepo. Kama vitakuwepo vitakuwa ni hafifu sana sana sana. Kwa nini? Unajua ni kichekesho, inachekesha sana kuamini kwamba mtu ambaye anafanya usaliti, tena anafanya usaliti, anamsaliti mtu ambaye alikula naye kiapo kanisani au msikitini, alafu wewe unaamini kwamba huyo mtu ni mwaminifu kwako. Jamani, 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 unatoa wapi nguvu za kumwamini huyo mtu wakati unajua anasaliti? Yaani unajua kabisa kwamba huyo mtu anachiti, anamchiti mke wake au anamchiti mume wake, anakuja kwako. Alafu leo hii wewe unamwamini kwamba yani huyu ni mtu wangu kabisa, hawezi kuniamini, yani tuko wawili tu au tuko watatu tu, mimi na mke wake. Unatoa wapi nguvu? Unapata wapi ujasiri wa kufanya namna hii? Kwa hiyo moja kwa moja basi, kama ameweza kumsaliti huyo mtu anakuja kwako, tegemea kwamba hata wewe kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mtu mwingine, au hata kama ikitokea labda zile dua zako zikatimia akamwacha mtu wake, tegemea tu ipo siku pia atasaliti, kwa sababu katika zile sababu tatu ambazo zinapelekea huyo mwanaume au huyo mwanamke kuchepuka, ni tulisema upweke au kukosa furaha, au tukasema ni nini kitu kingine, tukasema kwamba ni tabia ya kukithiri ya tunasema kukosa uaminifu. Yaani kama ni msaliti aliyekubuhu, ina maana kwamba hata wewe atakusaliti tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumwamini mtu ambaye sio mwaminifu. Kwa hiyo mpaka uko naye saizi katika mahusiano, moja kwa moja wewe ni mtu ambaye sio mtu sahihi, kwa sababu ameweza kusaliti, ameweza kumsaliti mke wake, ameweza kumsaliti mume wake, amekuja kwako. Wewe ni nani? Hatari sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajidanganya, lakini viko wazi ni kwamba havitawezekana. Huyo ni mtu wa hivyo hivyo, tunasema mbegu hivyo hivyo hiyo. Kwa hiyo basi nimejaribu kupatia hizi sababu ambazo ni zinakufanya basi moja kwa moja Usiwe katika mahusiano na mke au mume wa mtu. Kama mtu umenielewa vizuri, utakuwa umejifunza kitu muhimu sana siku ya leo. Basi nikwambie kitu kimoja, saizi unaweza, ni nafasi yako kuchagua sasa. Either kupotezewa muda, Kupotezewa muda, utaendelea kusubiri sana kama yule dada yule ambaye nimekupa story yake mwanzo, au kuwa katika nafasi ya kukutana na mtu ambaye mtakuwa na mahusiano naye yenye afya, mahusiano ambayo atakuoa au mtaoana tuseme, sawa eh? Kwa hiyo ni nafasi yako sasa kuchagua. Lakini kwa mume wa mtu au kwa mke wa mtu, kiukweli, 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 my friend, hatari, yani upo katika hatari kubwa sana. Anyway, tumalize moja kwa moja basi kukumbushana wewe rafiki ambaye unasumbuliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa eh? Tatizo ni kubwa sana sana. Inawezekana labda mashine yako inasimama lakini lege lege, ni kwa sababu ya ulijichua kwa muda mrefu, ulifanya masturbation tunasema. Sasa acha huo mchezo, acha huo mchezo ili uweze kuwa salama sasa hivi. Lakini vile vile inawezekana labda una tatizo la kuwahi sana kufika kileleni. Yote haya ni changamoto za upungufu wa nguvu za kiume, au umekuwa na kibamia tunasema, sawa, ume wako umekuwa mdogo sana, umesinyaa kwa sababu ya kujichua au matatizo tu mengine mengine. Basi yapo mazoezi, ipo program ambayo ukiyafanya haya mazoezi ndani ya miezi miwili utarudi kuwa katika hali yako ya kawaida, sawa. Wewe sio wa kwanza, wako watu ambao wameshafanya na wamepata matokeo. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kupata haya mazoezi saa hizi, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu, simu ndogo, wale wenye simu ndogo wale, simu yangu ya toche, basi tumia hii 0655 440 263. Tuma neno mashine kuja 0655 440 263. Lakini kama unatumia WhatsApp, saizi ni check kupitia WhatsApp namba ambayo ni 0755 99 55 29. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Jamani, namba ya WhatsApp ni 0755 99 55 29. Ukinicheki huko inakuwa inapendeza sana. Hadi wakati mwingine tena, ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, sawa eh? Itakuwa inapendeza sana kwa sababu utapata vitu vingi sana vya kujifunza. Mimi hapa ni Juma Ngoma. Bye bye.